Kwanza nawashukuru sana Watanzania wote waliokuja kunitembelea gerezani, waliniletea salamu, na hata nilipotoka wengine walinifuata mpaka nyumbani kuja kunipa pole na hongera. Gereza limenifundisha, na namwambia Samia akitaka anipeleke tena gerezani kwa sababu nina mengi bado ya kujifunza. Tukijifunza tunapata silaha ya kuja kutetea haki. Kwa kukaa gerezani nimejifunza Watanzania wanavyoteseka. Mimi sikujua kuna watu wanakaa gerezani hawajahukumiwa, wanakaa miaka 10, 8, kwa sababu ni mengi yanaharibu sura yao, wanapunguza, wanaanza upya, wanapeleka mahakamani, wanaweka nole ile ambayo mimi ilinitoa gerezani, alafu wanampa kesi mpya, mtu anaendelea kukaa gerezani miaka mingine 5. Uhuni mtupu. Naomba radhi kwa maneno makali, lakini inafika mahali hatuna lugha nyingine zaidi, kwa sababu wenzetu hawaelewi lugha ya upole. Upole tumeutumia miaka zaidi ya 30 tangu nyakati za Nyalali, hatujapata. Kwa hiyo no reform, no election. Niwaombe wanachadema, mwenyekiti, naomba hili mliangalie namna ya kufanya. Tunataka kuchanganywa eti kuna watu walishaandaa majimbo wanataka kwenda kugombea kwa sababu walitumia hela. Ni watu wasiopima tu wataenda kwenye uchaguzi kwa sababu yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wote bado tunafahamu. Ni mara ya kwanza katika maisha yangu kuona askari magereza anapiga mtu risasi kwenye kituo cha kupigia kura. Yule askari alienda kufanya nini kwenye kituo cha kupigia kura? Alafu tunaambiwa hapana, tukae chini tujadiliane. No reform, no election. Sasa kwa sababu ya muda niseme yafuatayo. La kwanza, BAWACHA na katibu mkuu na naibu katibu mkuu na timu yenu, nadhani mtajua namna ya kutoa maelekezo. Kama nilivyosema, hatuna muda. Na kwa sababu hatuna muda, hata sasa tunapoteza muda kujadili mada badala ya kujadili namna gani BAWACHA, BAVICHA, BAZECHA wataenda kuangalia watu wao. Hao ndio wenye watu. Katibu mkuu na naibu katibu mkuu, hawa ndio wenye watu. Imani yangu kwamba wakirejea kwenye vituo vyao ndani ya siku 2, 3, 4, watakwenda kuwaambia Watanzania wa maeneo yao no reform, no election, ili watu wenu waelewe. Watu wenu wakielewa, tutafanikiwa. Tusipowatumia jeshi hili, mwenyekiti, mikutano ya hadhara peke yake haitatusaidia. Tunahitaji kubuni mbinu mbalimbali. Na mimi sitaki kumwaga mchele kwa kuku. Hayo mengine tutazungumza mimi na wewe, tutashirikiana na makao makuu yako, tupange mbinu ni zipi. Lakini na nyie jiongezeni, nendeni mkifika BAVICHA, BAZECHA, BAWACHA, kazi inaanza mtakapoingia kwenye majimbo yenu. Vinginevyo haiwezekani no reform, au tuiache tu mapema. Na mimi nadhani hatuwezi kuiacha kwa sababu inatekelezeka. Wananchi wamechoka. La mwisho, ndugu zangu, kama tulivyosema na Baba Askofu amesema hapa, haki haiombwi. Mungu yuko upande wetu.
Sisi pia tunaongea na sisi CCM wenyewe wanasema no reform no election. Kazaneni hapo hapo. Mliona ngoma iliyofanyika Dodoma, mchezo wa kuigiza uliofanyika Dodoma kwenye waliofanya wakati wanatetea wagombea. Kwanza wamevunja sheria, wameanza uchaguzi wa mapema, yani wameanza electioneering mapema kinyume na sheria. Alafu sisi wanatuambia sisi tunapoteza, tuko nje ya sheria. Tusimame kidete, tupiganie taifa. Hakuna mwingine wa kupigania taifa ila sisi. Wanawake mlituzaa, wanawake mlituzaa. Alafu mkikimbia majukumu mtatueleza kwa nini zaa. Siamini kama mlituzaa ili tuteseke na nchi hii. Asante sana mwenyekiti, na kushukuru na niwatakie kazi njema.